Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha, katibu wa chama, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, viongozi wote jukwaa kuu, wazee wangu, viongozi mbalimbali, wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wagombea, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, nami niungane na waliotangulia kuzungumza, kwanza kuwapongeza kwa kujitokeza kwa wingi sana katika mkutano huu. La pili, mtuwie radhi kwa muda, tulikuwa kwenye kikao kingine katika shughuli hizi hizi za chama, lakini naamini kwa kuwa tunakijenga chama hiki na lengo ni kushika dola, basi ilibidi mambo yote yaweze kwenda. Nitatumia muda mchache sana, lakini wenye tija kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna jambo lazima tuelewane. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, serikali kuu ilikwishaundwa na rais wake yupo, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake. Wabunge tulishawapata, tunaye Mheshimiwa Koka mbunge wa Kibaha, makofi mengi kwake. Madiwani tunao wa Chama cha Mapinduzi wako hapa wakiongozwa na mwenyekiti wao wa halmashauri, makofi mengi kwao. Kwa hiyo tunachokitafuta hapa ni kiungo kidogo tu ili huduma kwa wananchi ziende kuwafikia vizuri, na kiungo hicho lazima kitokane na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuimba wimbo mmoja. Hilo halitaki akili nyingi, linataka maarifa ya kawaida kabisa. Mheshimiwa mbunge alikuwa akizungumza hapo utekelezaji wa ilani, amezungumzia mambo mengi mazuri na amekuwa katika ziara yake akizungumzia mara kwa mara. Tunahitaji kiungo, mtu ambaye ataibua kero, atabaini changamoto kutoka kwa wananchi, ataibua fursa, atakayezipeleka katika kamati ya maendeleo ya kata kwa kushirikiana na diwani, zitoke pale ziende halmashauri, mbunge azichukue ziende serikali kuu, hatimaye wilaya yetu ya Kibaha mjini iweze kupata maendeleo. Mtiririko huo wa maelezo hayo hautaki kupepesa macho, manake lazima tupate viongozi wenye viti wa serikali za mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ina kitu kinaitwa tamko. Hili hapa katika uchaguzi huu tumetoa tamko. Hiki ni kitu gani? Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 yapo yaliyopangwa yametekelezwa, yapo yanayoendelea kutekelezwa, yapo ambayo atakiwa tumalizie kutekeleza. Kwa hiyo wenye viti hao wa serikali za mitaa ambao tutaweka madarakani, maana yake wanaenda kumalizia pia eneo la utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, ambapo matamko yake ni haya hapa Chama cha Mapinduzi kimeyatengeneza. Waulizeni wagombea wa vyama vingine wanaenda na tamko lipi? Hawana. Hatuwezi kuwa na mgombea toka chooni kujisaidia na na tamko kutoka katika nafsi yake, tutakwama. Hatuwezi. Tunapozungumzia serikali za mitaa, tunazungumzia maisha ya watu, tunazungumzia uhai wa watu, tunazungumzia maendeleo ya nchi, tunazungumzia amani, tunazungumzia mafanikio makubwa, tunazungumzia watoto wetu, mama zetu, vijana wetu, baba zetu na wazee wetu. Kwa hiyo kila mwana CCM mgombea wa Chama cha Mapinduzi leo anakabidhiwa kitabu hiki cha tamko. Hii ndio dira ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima, na haibishiki. 2025 rais tena wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Tunyoshe mikono tuseme Rais Samia Suluhu Hassan tena. Sasa kama Mheshimiwa Rais tumekwisha jua ni wa Chama cha Mapinduzi, mbunge atakuwa Chama cha Mapinduzi, madiwano kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi kilivyo bado atakuwa Chama cha Mapinduzi. Lazima tuandae timu nzuri kutoka katika serikali za mitaa. La pili, mchakato wa kura za maoni ulikuwa ni mchakato wa kawaida tu, hakuna aliyekatwa. Na niseme leo, Chama cha Mapinduzi huwa hakikati mtu, isipokuwa kuna neno mwingine kateuliwa, mwingine hajafanya nini? Hajateuliwa. Na ni demokrasia ya kawaida. Na inawezekana ungekuwa mtu amekatwa. Wako viongozi wengi hawakuteuliwa katika nafasi moja, wakaja kuwa viongozi wakubwa kabisa katika nafasi nyingine. Kama ingekuwa kuna mtu alikatwa, basi hawezi kuja kuwa tena kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kina nafasi nyingi, kina demokrasia pana, na baada ya uchaguzi mmoja tunaenda kwenye uchaguzi mwingine. Kila mwana CCM amjenge mwana CCM ajitokeza kugombea kwamba kama hujapendekezwa katika nafasi moja utakuja kufaa katika nafasi nyingine. CCM oye! Kibaha oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu zangu, muda si rafiki sana, lakini lazima tukimbizane na yale ambayo tumekusudia, lazima tuweze kuyazungumza. Hapa tumejaa wengi ni wana CCM. Niwaambie jambo moja la msingi sana. Heshima ya kila mwana CCM, furaha ya kila mwana CCM, majivuno ya kila mwana CCM ni kufanikisha tunashinda uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa kishindo kikubwa. Hatutaki ushindi mdogo, tunataka ushindi mkubwa. Na ni bahati nzuri miongoni mwa wananchi na wilaya ambazo wamekuwa wakikipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa nguvu kubwa sana na kura nyingi, nyinyi wana Kibaha mnaongoza. Tukafanya hivyo katika uchaguzi huu. Kabla sijamuita mgombea mmoja ambaye ataomba kura kwa niaba ya wagombea wote, yako maneno ya kuweza kuambia wagombea. CCM oye! Jitu, katibu wa vijana, katibu wa vijana, hilo zoezi yao mtafanya tu, tutulie kwanza. Naomba tuelewane wagombea. CCM oye! Chama cha Mapinduzi wagombea wake wana vyanzo vya kuweza kuwa wagombea tofauti na vyama vingine. La kwanza ni utayari wa mwana CCM mwenyewe kutaka na kuhitaji kuona yeye anatosha kuwa kiongozi, ridhaa yako nafsi. Jambo la pili ni Mwenyezi Mungu atakapohitaji fulani aongoze, basi anakuwa kiongozi. Jambo la tatu ni Chama cha Mapinduzi ambacho kinaona kwa wakati huu, kwa sasa tunadhani huyu anastahili kuwa kiongozi. Na jambo la nne ni wanachama, wana CCM na wananchi ambao wanadhani kwa sasa huyu ndiye ambaye tunadhani anafaa kuwa kiongozi. Nimetaja nguzo nne. Sasa sisi wagombea ambao bila shaka tutaenda kuiongoza mitaa yetu huko kutokana na Chama cha Mapinduzi, lazima tukumbuke kwamba la kwanza ilikuwa ni ridhaa yetu, la pili Mwenyezi Mungu. Na unapozungumza Mwenyezi Mungu, maana yake ukiwa na hofu ya Mungu, na ukiwa na hofu ya Mungu maana yake utakuwa mtenda haki. Jambo la tatu ni Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa chenye ukomavu, na ndio maana CCM wote hawa wamejaa hapa kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi. Tunapoongoza basi tutambue kwamba Chama cha Mapinduzi kimeridhia tuongoze, hivyo tuna kila sababu ya kutenda haki, kutokiangusha chama. Kesho na kesho kutwa tukirudi tena kwa wananchi waseme hakika mlituletea watu ambao ni sahihi. Jambo la nne ni wananchi na wanachama ambao ndio tunawahudumia huko.
Nguvu ya umma. Tukafanye vizuri leo. Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu wa chama hiki Dr. Emmanuel John Nchimbi wanataka demokrasia ya wazi, uchaguzi wa haki, wananchi wenyewe waseme hakika CCM hawa mliotuletea wanafaa kutuongoza. Mkifanya hayo, manake mtatoa dira nzuri katika uchaguzi wa mwakani, kwa maana kwamba Chama cha Mapinduzi kinateua watu ambao wanajua nini cha kufanya dhidi ya wananchi wao. Baada ya maelezo, nataka kusema nini? Katika uongozi, pamoja na nguzo zozote nne nilizozitaja, yanasimamiwa na kitu kimoja kinaitwa tupende majina yetu. Wote tuseme tupende majina yetu. Tupende majina yetu. Kwa nini nasema hivyo? Tukishapata nafasi hizi, muhimu sana kugundua kwamba ili tuendelee kuishi kawaida na kuwatumikia watu wetu vizuri, lazima tuishi kawaida kutokana na majina yetu. Na ndio maana hata siku ya mwisho itakapotokea mtu Mwenyezi Mungu anamchukua anatambulia mbele ya haki, hawatasema pumzika kwa amani, si mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Utatajwa kwa jina lako. CCM oye! Kwa hiyo tukiishi katika majina yetu tutakuwa ni watu wakarimu, watu wapenda watu. Tukiangalia nyuma kuna nguzo hizo nne, basi tutajikuta ni watu ambao tumekuwa waaminifu sana na tunatenda haki kwa muda wote. Niwaombe wana Kibaha, tusisite, tujitokeze kwa wingi tarehe 27 tukipigie kura Chama cha Mapinduzi. Tunataka uchaguzi wa safari hii kila mwana CCM tuone kwa eneo lake aseme mimi nilikipigania chama kushinda. Kazi hii si ya viongozi peke yao, ni ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, ni kazi ya wapenzi wote, mashabiki wote, jumuiya zote na kamati zote za ushindi. Kwa nguvu kubwa tukasambae katika mitaa yetu huko kwenye mashina. Mabalozi tunawategemea sana, niseme katika neno moja, shikamoni mabalozi. Shikamoni mabalozi. Hii shikamoni imeitoa hii. Mnaelewa maana hii shikamoo? Naielewa eh? Nimewapa hii shikamoo kwa sababu hii shikamoo ndio ambayo tunatarajia katika majibu makubwa ya ushindi tarehe 27 mwezi huu. Chama kinatambua mfumo wa mabalozi na ndio chama pekee, Chama cha Mapinduzi, ambacho kinatambua watu kuanzia ngazi ya chini kwa umuhimu wao, kuwaunganisha, kuwa wamoja na kufanikisha ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Na ni utaratibu wa kawaida kabisa. Baada ya maelezo hayo, nichukue nafasi kumwomba sasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mwalakani. Yuko wapi? Mwenyekiti mwenyeji. Haya, njoo hapa. Makofi mengi kwake. Unamwona kabisa ni kiongozi katulia, anajitambua, mtu wa masuala, baba mwenye akili zake, ana maarifa, anawajua wananchi, anakijua chama na hajaokotwa okotwa, ana ukomavu wa kutosha. Mimi kama ningekutana naye ningejua huyu ndo mbunge Koka ni. CCM oye! Sasa tunao wagombea wa mitaa 73, na katika mitaa 73 mitaa 38 Chama cha Mapinduzi kimeishapita. Tunachoenda kufanya ni kujazia kura za kutosha. Kwa pale ambapo tumepita bado tunaenda kupiga kura ipasavyo. Vijana wa siku hizi wanasema unapiga mpaka panaoza, na kule kwingine nako tena tunapiga ipasavyo. Sasa nichukue nafasi hii kusema namkaribisha mgombea kwa niaba ya wenzie aweze kuzungumza. Muda umetuacha. Baada ya hapo Waombe kura wananchi hawa, na mimi pia naombea kura wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Mtawachagua? Mtawachagua? Wanaosema tutawachagua tunyoshe mikono juu. Asiyenyosha mchawi, asiyenyosha mchawi, asiyenyosha mchawi. CCM oye! Ninawashukuruni sana. Sasa karibu niseme kampeni hizi nimezindua rasmi. Karibu mgombea, kwa niaba wenzio uweze kuombea kura. Karibu tafadhali.
CCM oye! Uchaguzi oye! Mama Samia oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini, pamoja na meza kuu, ndugu mgeni rasmi, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kibaha mjini, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu,